Ishara Mamboleo ni mtoto wa miaka 6. Ana uwezo mkubwa wa kupiga piano. Kwa sasa anatumia kinanda ambacho anatengeneza ala mbalimbali za muziki. Ishara alianza kujifunza muziki akiwa na miaka 5, lakini kihistoria familia yake, baba na mama wote ni wanamuziki. Baba anapiga vyombo vya muziki, mama anaimba na kupiga vyombo vya muziki. Maskani yake ni Igunga, Tabora. Na sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia kuona uwezo alionao wa kutumia kinanda kutengeneza ala mbalimbali za muziki. Lakini amekuwa kivutio sana, hasa siku za ibada. Anapokuwa kanisani, yeye ndio hupiga kinanda na waimbaji wengine hufuata namna anavyopiga kinanda.
Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu.
Baada ya kufika nyumbani kwa Emmanuel Mamboleo, baba mzazi wa Ishara Mamboleo, tulimuomba aweze kutupigia muziki na tulichagua wimbo wa taifa. Hajawahi kupiga hata siku moja, lakini haya ni maajabu aliyotuonyesha. Karibu kuifuatilia kupitia Ayo TV na millardayo.com. Jina langu ni Malongo Mbeho na ripoti kutoka Igunga, Tabora.
Kwa majina naitwa Ishara Mamboleo na miaka 6 na mimi ni mpiga kinanda. Hii hapa sauti nikiwasha kinanda grand piano. Na mimi nataka kupigia sauti ya string ambayo sauti ni hii. Na mimi nataka kupiga ufunguo wa D lakini kwenye mshiko wa C. Nita transpose mbili. Nita transpose mbili ndio ambayo nitaenda kutumia kwenye wimbo wa Tanzania Tanzania.
Kama tunavyofahamu, umri wa miaka 6 hauna uwezo mkubwa sana wa kujieleza. Imebidi tuzungumze na baba yake mzazi Emmanuel Mamboleo ambaye atatuelezea historia yake kidogo kuhusiana na muziki.
Tuligundua kipaji chake tangu akiwa mdogo sana, alipokuwa na umri wa miaka 2, wakati alipokuwa anaweza kuigiza nyimbo kutoka kanisani ama tunapoimba nyumbani na kutoka katika filamu ambazo tulikuwa tunapendelea kumwekea, hasa zinazohusiana na uimbaji.
Na jambo jingine ambalo lilituvutia zaidi ni wakati ambapo mama yake alikuwa anajifunza kupiga kinanda, yeye pia alikuwa akija na kushikashika kinanda. Tukaona kwamba huyu naye kuna dalili fulani ya kuweza kupiga vyombo vya muziki. Na kilichokuwa kinafurahisha zaidi, siku moja mama yake alikuwa ameondoka, ameacha kinanda pale, na kinanda chenyewe tulikuwa tumeazima tu na kilikuwa juu ya meza. Tukakuta kwamba amepanda juu ya kile kiti ambacho mama yake alikuwa amekaa, na yeye akawa anadonoa donoa kinanda pale. Hiyo ilitutia moyo na kuona viashiria vya kwamba huyu mtoto anaweza kuwa mwanamuziki katika Bwana.
Tumeona ana uwezo wa kupiga kinanda. Hebu tupe picha halisi ya yeye na familia ya muziki.
Mimi binafsi ni mpiga gitaa. Mimi najifunza kupiga gitaa hadi sasa nina muda wa miaka 2. Mimi sasa najifunza kupiga na kuimba, sio kupiga tu. Kupiga wakati huo huo nikiwa ninaimba zile sing along ta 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 ta.
Ilikuwa kuwaje sasa Ishara akawa ana ufahamu mkubwa wa kupiga kinanda?
Baada sasa ya kuona vile viashirio, mimi binafsi iliniumiza moyo, nikafikiria nifanyeje. Kununua kinanda sitaweza, ni bei ghali kidogo. Lakini nilikuwa na moja ya microphone ambazo nilikuwa nimeanzia studio, nikaamua kutafuta namna ya kubadilishana, ni mtu nimpe mic alafu yeye anipatie kinanda. Kwa hiyo kwa njia hiyo kijana akawa amepata kinanda. Sasa ni kinanda cha nyumbani cha kwake, anapata fursa ya kufanya mazoezi.
Okay. Ana miaka 6, ni umri ambao ni mdogo sana. Pengine kuna swala la kusoma, lakini vile vile kuna swala la kujifunza muziki. Mna ratiba gani na huyu kijana wenu kwenye kubalansi hayo mambo?
Katika hilo tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza. Kwa mfano, tumeweka ratiba ya kwamba angalau kwa muda mchache kwa siku asikose dakika 30 ambazo ni nusu saa za kufanya mazoezi ya kupiga kinanda. Anapotoka shuleni tunahakikisha kwamba anafanya mazoezi. Pamoja na kwamba anajifunza masomo ya shuleni, lakini mziki unamsaidia kukuza hata ufahamu wake na uwezo wa kutunza kumbukumbu. Hivyo sisi tuliamini kwamba kwa kujifunza mziki atapanua ubongo wake na hata hivyo vya shuleni vinaweza vikaingia. Na kwa kujaribishia hivyo tumeona kwamba inawezekana, kwamba tunamfundisha masomo ya shuleni, tunamfundisha kazi za kawaida. Kwa mfano hapa tunamfundisha production, tunamfundisha pia ufundi kompyuta, mimi nafanya graphics, tunamfundisha hivyo, lakini bado na masomo nayo anajifunza. Na kwa kuangalia hilo tumeona kile tulichokitarajia kweli ndicho, kwa sababu hata shuleni anafanya vizuri. Mwaka huu kwenye mtihani wa kumaliza muhula mwezi wa 12 ameshika nafasi ya 4 miongoni mwa wanafunzi 74.
Mnafikiri mnamuandaa kuja kuwa nani?
Sisi tunachokifanya tunamulikia njia. Hayo ya huko mbele sana ni ya kwake, kwa sababu mtu atakapokuwa anakuwa na chaguzi, lakini sisi tunajaribu kumtengenezea msingi wa kuelewa mziki, na yawezekana siku moja akapata namna ya kusoma na kukuza kipawa chake zaidi, akaja kuwa mwalimu ama akaanzisha taasisi yake ya kufundisha watu mziki.
Anapiga kinanda tu ama pia kuna uimbaji unafanyika?
Yeye pia ni mwimbaji tena. Hata mimi ninapokuwa nikitunga nyimbo, kuna wakati anasema, baba, labda hapo tungeongeza kitu fulani. Katika umri huu huu ananipa mawazo na idea fulani katika uandaji wa nyimbo. Yeye pia anaweza kuimba, na kinachotushangaza na kutufurahisha ni uwezo wake wa kuimba sauti zaidi ya moja, kwamba ameimba sauti ya kwanza, ameimba lead, halafu baadaye anakuja sauti inayoongoza, anakuja anaimba tena sauti za kuitikia, sauti ya kwanza, sauti ya pili, hadi sauti ya tatu, na anaweza. Ambacho tu bado hajakiweza sana ni kupiga kinanda na kuimba.
Ewe Roho wa mbinguni, maombi
Ingawa sisi tunampa tu wazo labda piga hivi kulingana na jinsi tunavyosikia, lakini yeye ndiye ambaye anaweza kugusa hata bass note. Sisi sio wataalamu sana huku, lakini kama ingekuwa gitaa tunapokaa basi tukapiga kwa pamoja inaleta uzuri fulani.
Mazingira yake ya shule na kipaji chake yakoje?
Awali alikuwa anasoma shule ya serikali, lakini kwa sasa anasoma katika shule binafsi ambako yeye anamuita babu ambaye ni mmiliki wa hiyo shule. Aliona kipaji cha kijana akashauri kwamba ni vyema huyu akaendelezwe pale, maana katika shule ile kuna bendi ya mziki na mwalimu wa mziki yuko pale ameajiriwa kwa ajili ya kufundisha. Na tunaona kweli hata viwango vile alivyokuwa navyo kabla hajaenda pale, jinsi vilivyokuwa duni, sasa vinazidi kuboreka. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku kwa siku na sisi tunaiombea ile shule iendelee kuongeza vifaa na walimu wengi zaidi, ili hata kama watakapokuwa wakiendelea kukua katika ufahamu, na walimu wale waendelee kumkuza yeye pamoja na hao wanafunzi wengine.
Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.